Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Juzi bakora za CCM zimemcharaza, yuko hoi bin taabani. Na kwenye bakora CCM hawana ubaguzi. Ujiite wewe CCM kindaki kindaki, bakora za CCM zinakucharaza. Tena wana CCM ndio wako hoi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja, vijana wa Kigoma wamekuja na msamiati mpya, wanasema vyuma vimefanyaje? Vyuma vimekaza. Sasa ukiwapa miaka 5 hawa waliotukazia vyuma miaka 5 iliyopita, wakipata miaka 5 mingine, hali ya vyuma itakuwaje? Ndio watatumaliza kabisa. Vijana wetu hawana ajira. Ndugu zangu, swala la ajira ni swala zito, ni bomu linaloweza kupasuka wakati wowote. Lazima tujenge mazingira ya kuweza kuongeza ajira. Tujenge mazingira ya wajasiriamali kuweza kufanya shughuli zao. Tujenge mazingira ya uwezeshaji wa wajasiriamali, wawekezaji, wafanyabiashara. Ndugu zangu, mna bahati. Mkoa wa Kigoma una bahati kubwa, una ardhi nzuri. Ardhi nzuri inakubali aina nyingi za mazao. Mahindi yanakubali, maharage ya Kigoma ukila kwa wali we mwenyewe unaweza kusahau njia ya kwenda nyumbani. Michikichi, sisi tukiita migazi, michikichi inakubali. Ndugu zangu, watu wa Indonesia na watu wa Malaysia walikuja Kigoma kutafuta mbegu za michikichi, wakaenda kuiboresha. Hivi sasa Indonesia inaongoza kwa kuzalisha mawese. Mbegu walizitoa Kigoma. Lakini sisi hatujawekeza kwenye zao la michikichi tuweze kupata viwanda vya mawese, viwanda vya sabuni, viwanda mbalimbali vinavyotokana na zao la michikichi.
Ni moja, wana Kigoma Kaskazini ni wamoja. Kina mama mpo? Nililia na kero za kina mama. Leo kina mama wa Kigoma, nywele zetu katikati zimekuwa fupi kichwani kwa sababu ya kubeba ndoo za maji. Ninawaomba mnitume bungeni tarehe 28 Oktoba niende nikapiganie swala la maji, tuhakikishe maji yanatoka Mwandiga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilivyokuwa bungeni nililia na kero za vijana. Ninaelewa ajira ni changamoto. Ni ndoto ya kila mzazi, ndugu zangu, kumsomesha mtoto amalize form 4 arudi amsaidie mzazi wake. Lakini vyuma vimekaza kweli kweli, uongo kweli? Vijana wenzangu mpo? Nitumeni bungeni tarehe 28 nikaishauri serikali. Nitumeni tarehe 28 tuende tukatatue changamoto ya ajira kwa vijana ndani ya jimbo la Kigoma Kaskazini. Lakini tunaambiwa baba zetu, wazee wetu wanatibiwa bure. Niwaulize wazee wa Mwandiga, mnatibiwa bure? Ninawaomba mnitume mtoto wenu, mjukuu wenu, niende nikaiambie serikali wazee wa Kigoma Kaskazini wanahitaji huduma bure. Kwa hiyo ndugu zangu Wa Mwandiga, kwa unyenyekevu mkubwa sana, ninawaomba sana, bila kujali itikadi ya vyama vyenu, nendeni mkanichague tarehe 28 niwe mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini, tuje tutatue changamoto zetu, matatizo yetu, vyama baadaye.